Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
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 Haleluya! Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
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 Na tukienda ukame wa Wakamba, tunawaambia waweke jembe kando. Na Wakamba,
Waimbe na kumsifu Bwana.
na Wakamba,
Waimbe na kumsifu Bwana.
na Wakamba,
Waimbe na kumsifu Bwana.
na Wakamba, waimbe sifu Bwana, na kumsifu Bwana.
Waimbe na kumsifu Bwana. Na kumsifu Bwana. Oh yes! Oh yes! Siku ambazo zina maana katika ABC, ABC kwa wakaguzi, viongozi na wenzetu wa Sunday School. Mbele, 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 darasa la pili kutoka Makadara. Makadara. Ndio, Makadara. Wamo tayari kuwaletea.
Vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani, na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Na Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 6. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Amina. O mbinguni watakatifu wote, haleluya, wanaimba kwa furaha kuu, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wimbo huo ni mzuri sana, haleluya. Uimbwao na malaika juu, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Na wachunga waliofu sana, haleluya, waliona utukufu wake, waliogopa sana, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Na malaika akawaambia, haleluya, msiogope, nawaletea habari njema sana, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Bethlehemu mji wa Daudi, haleluya, leo amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu wote, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Amina.
Zilizotokea zilizo.
Heshima, heshima. Heshima kwa wote. Heshima, heshima. Heshima kwa wote. Viongozi, wakaguzi, wageni wote waalikwa. Mbele yenu ni darasa cha pili kutoka ABC Emashere. Tuko tayari kuwasomea mafundisho juu ya
siku ambazo zina maana katika ABC.
Eti nini?
Siku ambazo zina maana katika ABC.
Na baadaye tutawaburudisha na wimbo lenye mada
Mbinguni.
Makinikeni, burudikeni, safiri nasi hadi.
Wakaguzi, walimu, watoto na wote mliofika hapa kwa jumla, walio ukumbini si wengine bali darasa la pili kutoka huko ABC Masewani, wako tayari kuwaletea habari juu ya siku ambazo zina maana katika ABC. Eti nini? Siku ambazo zina maana katika ABC. Hapa baadaye wimbo wa kichwa O mbinguni watakatifu wote, nyote karibuni.
Totole class 3 wako wapi?
Siku ambazo zina maana katika ABC. Katika ABC kuna siku ambazo ni za maana sana, sababu hiyo huwa na ibada muhimu. Ya kwanza, kuzaliwa kwake Yesu, Christmas, Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 20. Ya pili, kuteswa kwake Yesu na kufa kwake, Good Friday, Mathayo sura ya 27. Ya tatu, kufufuka kwake Yesu, Easter, Mathayo sura ya 28. Ya nne, kushuka kwa Roho Mtakatifu, Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 13. Ya tano, kuadhimisha mwanzo wa ABC ni siku kuu katika ABC, African Brotherhood Church. Kwa sababu hiyo Mungu aliufungua mlango wa utumishi wake kati yetu, na ni siku ya kukumbuka jinsi wema na rehema zake zisizo na upendeleo zilivyo. Na jambo kuu katika siku hiyo ni kutoa utumishi wa kuongezea kazi nguvu na kuomba ili Mungu atupe nguvu na mwanga mpaka ukamilifu wa kuja kwa Yesu. Fungu za kukariri: Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 25 hadi wa 28. Bwana hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Fungu la pili la kukariri: Wafilipi sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 6. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hii.